Au unaweza ukaja kwenye MC Pilipili alafu kwenye Instagram, yes, ukasema MC Pilipili, mimi nafikiri since nimekufahamu huyu kama yuko Instagram, unajua maana this is your girl.
Wapi Pilipili kashtaka? Hawezi kuondoka pale. Mm. Mm.
Hebu mtag, nataka nione tag nyingi, alafu namtaja hadharani kabla hatujamaliza.
Mm.
Unajua wakati mwingine wanawake wengi wanasema bwana, wanaume hawajuagi wanataka nini bwana. Yaani anaweza kapata mtu yuko hivi bado akataka piga simu 5, simu 6, afya inajibu moja, unaandika message ndefu yanajibu tu K.
Understand. Understanding Pilipili. Hazijapokelewa. Mm.
Thank you.
Mm.
Unamwambia nakupenda sana, anasema nashukuru.
Mm.
Unamwambia let me love you, just wait, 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 naambia stay there, wait, kaa pale kama TV ama kama kitu fulani, acha mimi nikupende. Najua nikikupenda sana nitakuambukiza.
Sawa, atakuwa amekiki. Sawa. Lakini sisi ukweli tunasubiri kwa MC Pilipili.
Sawa, Noel Ngambusu Farao ne, huyu ametag Nicole Franklin.
Mm. Amesemaje? Mm.
Nicole Franklin, Nicole, about Nicole Franklin. Let's wait, let's wait.
Tunamuona MC Pilipili.
Cute baby, cute baby Bay anasema MC, love without reason is true.
Eh. Mhm.
Love so ukimpenda mtu hadi mwenyewe ukikaa unajiuliza umempendea nini hilo.
Mm.
Na yeye anamtag Nandi.
Mm. Amemtaja nani eh?
Nitarudi, yes, leo tutaeleza ukweli.
Tutaeleza ukweli.
Omuberwa
Ukweli utajulikana kwamba mpenzi wake MC Pilipili ni nani na mchumba wake halali kabisa ni.
ni nani? Ni nani? Gosh, Priska, really?
Mm. Mhm.
Priska, like seriously?
Mhm. Mhm.
Priska, najua hapo unanisikiliza umejifunika shuka.
Inayofuata.
Unasema kweli binafsi nampenda mtu ambaye kwanza anajikubali yeye mwenyewe, ajitoe kama yeye, awe mkweli.
Mm. Mm. Naam, naam.
Kikubwa ni imani kwa kweli. Kuna msichana unamuelewa, unampenda, vitu gani vya kwanza vya kuzingatia kwa wanaume of course ambao wanatusikiliza, kwa sababu unajua wakati mwingine wanawake wengi wanasema bwana, wanaume hawajuagi wanataka nini bwana. Yaani anaweza kapata mtu yuko hivi bado akataka
Understanding. Understanding Pilipili. Tusiende mbali.
Hivi sana sana.
Mapenzi ni kuelewana, kumwelewa mwenzio ni nani, anataka nini. Understanding ni neno dogo. Kumjengea mtu imani ni kitu kikubwa kwenye maisha ya mapenzi, na sio rahisi kukivaa kama nguo. Hapana, nishakwambia hivi, unapoenda kwenye kioo chako ukavaa nguo ukasema hii nguo imenipendeza, alafu mtu jirani yako akakwambia ah, umevaa, amevaaje huyu? Imani ambayo inaanzia kwako, alafu imani ikatoka kwa mpenzi wako akakuamini. Haya ndio mapenzi. Hakuna mapenzi bila imani.
Hamna.
Believe is a love.
Lazima imani iwepo kwamba huyu ndo wangu.
See, call life is living.
Lakini Profesa, kuna muda unajua unafollow kwa msichana ambaye unampenda, alafu unapata nafasi kukutana na washikaji ambao umesoma nao ama unafanya nao kazi.
Mm. Mm.
Kama kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Mkutubi, yuko kwenye Hisia.
Mm-hmm.
Kama bwana Pilipili, kuna msichana ambaye nilikuwa nimempenda na mimi nilivyomwangalia nimeridhika, unajua maisha yake, kwao, uwezo wao, uwezo wake wa kufikiri, hata jinsi alivyo, unajua muonekano na nini.
Mm. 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 Mm.
Alafu unamchukua unaenda kwa washikaji, bwana shemeji yenu.
Mm. Mm. Mm.
Washikaji pale wanazuga, nini, mambo, sio nini, alafu akiondoka anambia mwanangu, dem sio. Au huyu hatujamuelewa, ama sisi hatuja. Unajua ile pia huwa inashusha. Sasa ndio maana unavyorudi kwenye imani, nasema inabidi sasa utembelee wenyewe wanavyoamini ama wanavyoona kuhusu mwanamke, ama usimamie msimamo wako wewe mwenyewe kwamba bwana, this is my choice.
Unajua tunasema nini? Unajua tunasema nini? Pale unapogundua na mapungufu na mpenzi ambao umepata siku ya kwanza, unasema neno dogo tu, roll with me tonight. Pilipili, don't go down.
Yeah.
Unamwambia kitu gani? Mwambie nishakujua tangu zamani.
Okay. No, man, no, man, no.
It's love. When you believe, you feel love. Ukiwa na imani unahisi mapenzi yanaishi.
Lakini kama unaamini kwamba this is my girl, ama unaamini this is my man, this is the only one, na baadaye unaona kwamba familia they don't believe in that person, hawaamini, ama marafiki Marafiki wanakuangusha, ama unajua everyone ana yule best friend wake, alafu anasema I don't appreciate, simu appreciate labda huyu.
Unanielewa? Mhm. Kuna ujumbe ushaitoka siku moja na ulinidokeza kwa mbali sana, ukaniambia kuna wimbo ulishaimba bana na Zoro na Saidi Karole, utaendelea kuishi kama nilivyokuahidi, kama tutaendelea kuiba dakika zetu.
Unaweza ukaenda na hiyo imani yako kweli. Yes. Ah, ule ni
Pia nitacheza nyimbo moja hivi ya.